Tanzania kwa kupitia midomo hii na nyayo hizi za mahujaji ambao siku ya Arafa Mwenyezi Mungu ulipitisha msamaha kwa wote inshallah. Okay, fine, ndio itakuwa hivyo. Sawa. Naomba kwanza kabla ya dua nimpe salamu atoe meya wa jiji la Dar es Salaam atoe tu salamu. Ni lazima viongozi wa serikali tuwape heshima yao. Tunaisaidia hapa mamlaka kuiombea dua, na baada ya hapo tutampa naibu waziri. Nimeshauriwa na wenzangu na lazima ukubali ushauri kwamba baada ya naibu waziri ndio iende dua na kalimatu shukri, ndio jambo liwe limekwisha. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Meya wa jiji la Dar es Salaam, manispaa ya Dar es Salaam ndio inavyoitwa manispaa ya Ilala, naomba kombe la moto, omba utoe salamu, utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Au mimi mfupi kidogo shika. Au mimi mfupi.
Mzee nani mweke?
Ndio hii au?
Wewe sasa mkaribishe naibu waziri.
Sawa. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha kakangu Chande, lakini tambue uwepo wa shehe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kakangu Alhaji Musa Salum Shabandi Rufijihi daktari, lakini nitambue uwepo wa imamu wa msikiti huu Sheikh Abasi pamoja na maimamu wote na mahujaji wetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza nichukue fursa hii ya kuomba msamaha. Ratiba inaonyesha niingie saa 6:30, lakini bahati mbaya na utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais. Wakati nataka nitoke ofisini tumepokea takriban bilioni 2 na milioni 250. Rais Samia anajenga kituo cha afya kikubwa kwenye kata yetu ya Mchikichini. Kwa hiyo tupelekee sana salamu kwa Mheshimiwa Rais. Mwenyezi Mungu ampe siha njema na umri mrefu. Na pale Sheikh Alhaji Musa wakati anasema tumuombee Mheshimiwa Rais, kwa kweli kuna hoja za msingi. Mwalimu Musa msimama. Huyu ni afisa wetu elimu sekondari wa jiji la Dar es Salaam, lakini ni ametoka kuhiji Maka. Huyu amepokea bilioni 5 na milioni 100 kwa ajili ya madarasa 255. Kwa hiyo ndugu zanguni, katika dua hizi tumuombee sana Mheshimiwa Rais wetu, Mungu ampe afya njema, na kila anayemkusudia kwa mabaya basi Mwenyezi Mungu amwangamize. Shalhadi, mimi nimestuka kidogo na hizi takwimu zilizokuwa zinaonyeshwa kwamba kuna mahujaji tuliokwenda takriban kama 700 hivi. Inasikitisha sana, na hii nitoe elimu kwamba kuna mazingatio sana, lakini nimestuka zaidi kuona wasaidizi wa shehe wa mkoa nao wamenyoosha mikono na wao hawajaenda kuhiji. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yeye kahiji mara 9, walinzi wake hawajaenda kuhiji. Kwa hiyo haya ni mazingatio uyachukue. Lakini la mwisho Shetani Shalhadi kagusia swala la bahasha. Ndugu zanguni, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Sheikh Abasi, sisi tunakushukuru sana kumleta naibu waziri wa fedha katika msikiti huu ni jambo kubwa sana. Sheikh Chande, hongera sana bwana. Tunaye baba mwenye mapesa yake anatembea pamoja, bwana mkubwa anapiga mzinga hapo Shaladi Musa, lakini fedha zile zipo kwenye mfumo. Kwa hiyo hapo alipo hana hela yoyote. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana uzungumze na wana Dar es Salaam. Tunakushukuru sana na tunakupenda sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi maulana Muhammad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, wa huwa ada al-amana wa balagha risala wa kashafa al-umma wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa hatta atahu al-yaqin. Amma ba'd, awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim, Mwenyezi Mungu ambaye ndo ametuwezesha sisi kukutana hapa leo na tukakaa pamoja. Lakini Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amewapa taufiki na kuwaingizia ilham mashekhe wetu kuanzisha leo suala la dua ya pamoja kwa mahujaji wetu. Sheikh Alhaj Musa Kakangu, Sheikh mkuu wa mkoa, Nikushukuru sana kwa kuhudhuria kwako hapa na wewe na kutoa baraka ya jambo hili. Mimi nakushukuru sana. Lakini meya kakaangu Kumbi la Moto, Sheikh Abbas amesema mtumishi wetu, mimi ni mtumishi mwenzako. Sisi ni watumishi. Shededes na wengineo na mashehe wangu mlioko mbele yenu, mbele yangu. Mimi kwangu nyinyi ni mashehe, ni maulama. Ile neno la kuthubutu tu kubakia tokea muda wa swala imeisha mpaka sasa hivi, basi wewe una kitu kikubwa sana ndani ya kichwa chako. Na Allah ametuahidi kupitia hadithi al-Qudus kwamba mbawa za malaika wema ziko juu yetu sasa hivi zinatuangalia. Na waonea huruma kwa kweli wale ambao hawana dharura ya msingi kutoka katika jambo hili adhimu. Khatibu alisema hapa, nilikuwa namsikiliza, anasema ad-dua mukhli al-ibada, dua ndiyo brain. Hivi leo brain ya binadamu yani ikipata tone la maji, tone la damu, ikipata mtikisiko tu, binadamu huyo hana uhai tena, aishapata shida. Sasa kama unaambiwa ndio ubongo wa ibada, sasa nadhani kukaa pia nayo ni sehemu ya ibada. Kukaa lillah ni ibada kubwa sana. Mimi nimeambiwa nitoe salamu tu na nimetumwa kupeleka salamu hizo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan anawasalimu sana, na ameniambia waambie tunathamini na tunatambua mchango wa viongozi wa dini na wananchi wake. Analitambua sana hilo na anawapenda sana kwa kweli. Mama anajitoa sana kwa maslahi ya nchi yetu na kwa maslahi yetu wenyewe. Nyinyi wenyewe wote ni mashahidi. Hakuna siku ambayo amelala na kupata usingizi kwa masaa 12, hakuna. Na niwaibie siri, tulikuwa mahali juzi pamoja, ilikuwa siku ya Alhamis, imefika wakati wa lunch. Mheshimiwa, twende sasa. Inni saimu, mimi nimefunga. Nitakulaje mimi wakati wananchi wangu huko wako hivi? Yaani kama ulikuwa hujamuona siku nyingi, muone sasa hivi. Yaani afya yake iko vizuri kwa sababu tunaambiwa tasum sum. Sasa yeye anafunga na afya yake iko vizuri. Yaani mama anawapenda sana na anatuthamini sana. Tumuombeeni dua sana. Mashehe wametangulia hapa kusema mapenzi yale, kumbe nilikuwa najiuliza kwa nini sio sisi wa Tanzania tu ambao tunampenda. Tulikuwa Senegal pamoja wiki mbili, wiki tatu zilizopita, tulikuwa Kinshasa pamoja wiki hii, nimerudi leo hapa usiku, jana usiku, nimefika hapa usiku na yeye kafika hapa kabla ya usiku. Nilikuwa yani mabalozi wote wa Senegal na balozi wa Kinshasa walikuwa na barua karibu kila mmoja barua 15 wanaomba viongozi wa nchi wa kule, lakini wananchi wa kawaida, wa kina mama, wa kina baba waonane na Mheshimiwa Rais. Na tulipompelekea Mheshimiwa Rais alisema niko tayari nione nao, lakini taratibu za kiusalama wakasema kwa sababu lazima kuwe na mazingatio ya kiusalama kwa rais wetu. Lakini yeye alikubali kwa sababu ya mapenzi ya watu. Lakini watu wanampenda sana. Kulikuwa na barua nyingi sana alizonipa balozi kwamba tumpelekee Mheshimiwa Rais, wananchi wa huko wanahitaji wamuone, waonane naye tu awasalimie. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba ni mapenzi haya yametoka kwa Mungu. Tujitahidi na sisi kuendelea kumpenda na kumwombea dua. Na salamu nyingine zinatoka kwa makamu wa rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa nchi hii. Wameniambia wewe nenda, lakini waambie wananchi tuko pamoja na tunawathamini sana. Naamini mjumbe hauawi, ujumbe wangu umefika. Salamu zenu zimefika kutoka kwa viongozi wetu wakuu wa serikali na wako pamoja na nyinyi sana. Baada ya hapo mimi niseme Sheikh Abbas na mashehe wangu, nimepata faraja kubwa sana. Nimefarajika sana kusikia hilo neno kwamba mahujaji wanakuja kuiombea dua nchi yao, viongozi wao na ndugu zao katika imani na wale ambao hawapo katika imani. Neno hili nimefaraja sana, nimefarajika sana kwa sababu sijawahi kulisikia. Ni kweli aliposema shekhe hapa, ilikuwa wakirudi mahujaji tunawafata kama ni viwanja vya ndege au bandarini Kupokea dua kutoka kwao na maji ya Zamzam. Lakini lilifutika, lilipotea. Shekhe amesema hapa, sijui ni shetani gani aliingia. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametuonesha hili sasa, naamini kwamba litaendelea kuhuika na serikali yenu iko pamoja nanyi. Tutachangiana kwa hali na mali zoezi hili la dua kwa maslahi ya taifa letu liwe linaendelea. Na kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man sanaa ilaikum ma'rufa fakafuhu, ambaye amewafanyieni jambo jema basi mlipeni naye, mlipeni wema kama ule. Like fa in lam tajidu, kama hamtoweza matakafiuhu, kufanya kama lile jema ulifanya yeye, fad'u la, mwombeeni dua. Kwa hiyo kwa kuwa mnaona wema ambao anaufanya mama na viongozi wetu, mmeamua kuomba dua, kwa sababu hamtoweza nyinyi kujenga mashule, mahospitali, mabarabara, lakini mkasema tumuombee dua. Mmefuata hadithi sahihi kabisa, muombee dua. Tena mimi niwashukuru sana kwa dua zenu hizo, lakini na sisi kwa wema huo tutarejesha na sisi wema juu yenu. Serikali inaahidi kwamba itarejesha wema kwa wananchi wake wote, kwa sababu mmefanya maamuzi sahihi. Na dua hii shekhe imekuja wakati maalum, maana wanasema wataalamu kwamba khairun fi shay'in, jambo jema, jambo katika jema hasa aida sadamatul ula, ni pale mwanzo wa tukio. Sasa nyinyi mmerudi bado mko wa beach, yani bado yale masimbisimbi ya kihajhaj bado yapo, siku 40 hazijaisha. Basi imekuja wakati mwafaka, ili jambo jema limekuja, saada sadamatul ula ni wakati mwafaka. Mimi nawashukuru sana, niwapongeze sana, na hili Mwenyezi Mungu atawalipeni badala inshallah. Kwa kuwa swala dua limezungumzwa sana na tumepata faraja na tuko tayari kwa ajili ya dua hizo, basi mimi nizungumzie aliloligusia Sheikh Al-Haj, swala la sensa. Kesho kutwa tarehe 23 mwezi huu tutakuwa na zoezi la sensa nchi nzima. Niwaombeni sana Waislamu, msikae nyuma, wananchi wote wajitokeze kuhesabiwa. Kuhesabiwa katika Uislamu ni ibada. Sensa katika Uislamu, shekhe wangu yupo hapa, hata nikosoa hapa, lakini anaweza kunita pembeni, lakini nasema kabisa sensa katika Uislamu ni ibada. Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Yunus aya 5, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Hayo ni maneno ya Mungu. Amejalia Mwenyezi Mungu jua kuwa linatoa mwanga, lakini na mwezi unapokea nuru. Watu wa geography hapo wasiseme wao ndio wataalamu, Uislamu umeshaleta taaluma mapema kabisa, wasiseme wamevumbua. Mwenyezi Mungu amejalia jua kutoa mwangaza na mwezi kufyonza mwangaza, ndio maana ukawa na nuru. Mwezi hauna mwangaza, una nuru, wanatuambia watu wa geography, lakini ipo katika kitabu chetu. Lakini akafanya wakadarahu manazila, na akakadiria vituo vyake, njia zake, liai litaalamu adada sinina wal hisab, ili mjue idadi ya miaka na hesabu. Si sensa yetu ni kila baada ya miaka 10. Tungeijuaje kama Mungu hakuumba jua na mwezi? Naweza ukauliza una miaka mingapi? Ungejuaje kama sio huko? Wal hisab. Na niwaombe hapa ndugu zangu katika imani, tutoe taarifa sahihi, na kutoa taarifa sahihi nayo ni ibada. Na ndio maana kama mnamsoma na mnamwangalia sahaba Khalifa Umar, siku moja yupo katika ziara, alikuwa amepanda ngamia. Mimi niseme mnyama, maana anaweza kuwa ngamia au farasi. Alipanda mnyama, akaulizwa, huyo mnyama uliyepanda ana miguu mingapi? Hakujibu. Alishuka kwanza, 1, 2, 3, 4, ndio akajibu ana miguu minne. Nini hekima yake? Hivi hujui nyama na miguu minne? Lakini nini hekima yake? Pengine mguu mmoja una kasoro, mguu mmoja umepinda kidogo, ana kidonda katika mguu fulani, miguu ya mbele ni mikubwa, ili kama utataka masuala ya ziada, ndio maana ameshuka. Kwa na sisi tutoe taarifa sahihi. Alikuwa anaweza kusema hivyo, na uongozi au serikali yetu inaweza kusema tuko kati ya milioni 40 mpaka 50, lakini tunataka hakika.
Tumepata hapo. Kutoa taarifa sahihi nayo ni sehemu ya ibada. Lakini hata wakati wa vita vya Badri tunajua wote leo hapa kwamba Waislamu walikuwa ni wangapi? 313 na wale ambao si Waislamu 926 na ama something. Tulijua wapi? Tulifanya sensa. Hili nataka nizungumze kwa ufupi tu muhimu wa sensa katika Uislamu. Naamini kabisa kwamba Waislamu hatutokuwa nyuma katika suala la sensa. Hivi leo hata ukitaka kujenga kuongeza msikiti, leo Sheikh Abbas atuletee proposal, nataka kuongeza msikiti gorofa moja juu, tutamuuliza jambo la kwanza, una waumini wangapi? Kama hana hiyo takwimu hatuwezi kumpatia, tutampatiaje? Lazima useme una waumini wangapi. Kwa hiyo sensa ni ibada. Sensa ni ibada. Tena ibada nyingine ya sensa inakuepusha wewe Muislamu kuwa katika madhalimu. Huwezi kuwa ndani ya madhalimu kama umehesabiwa. Nitoe mfano. Mfano, tunakuja mtaa fulani Mchikichini, wanahitaji maji lita 80,000 kwa mwezi. Mfano, tulijuaje wanaoishi pale ni watu milioni 3 na kidogo? Ndio maana wanataka lita 80,000. Sasa kama hukuhesabiwa tukajua hiyo takwimu, maana yake ukija ukitumia maji yale wewe hukuhesabiwa, hukuwemo katika mpango ule, wewe umedhulumu. Hospitali imehitaji Panado pakti 20 kwa wananchi wanaokaa pale. Panado ni mara mbili, ni mara tatu, asubuhi mbili, mchana mbili, jioni mbili, sita. Sasa waliohesabiwa ni wachache, wewe umeenda kutumia ile Panado na kuhesabiwa, umedhulumu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema unsur akhaka dhaliman au madhuluman, nusuru ndugu yako mwenye nia kutaka kudhulumu au anataka kudhulumiwa. Kwa hiyo ni jambo jema sana Waislamu kujitokeza kwa wingi na kutoa taarifa sahihi katika zoezi la sensa. Basi kwenye sensa, kwa sababu naamini kabisa wote tuko tayari kuhesabiwa, wale ambao wako tayari na kuwa mabalozi kwa wenzetu kuhesabiwa, naomba wanyanyue mikono. Naamini wote tuko tayari kuhesabiwa. Jambo la mwisho kabisa ambalo nataka nizungumze, nitoe ombi kwa wananchi wenzangu, kulipa kodi kwa hiari. Kulipia kodi pia nako ni ibada. Kwa hiari na kutumia elektroniki kwa hiari ni ibada, na zoezi hili limeanza tangia wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ukitaka kujengewa hospitali, ukitaka kujengewa tenki ya maji, inahitaji fedha. Fedha hiyo inatoka kwako wewe, ni uzalendo kabisa huo. Tujitahidi tulipie kodi zetu kwa hiari. Wapo watu wanaamini kwamba sadakatul jaria inapatikana au sadaka sahihi inapatikana kupeleka msikitini au kwenye nyumba nyingine za ibada. We hata ukilipia ile kodi, sio tu pesa, ulipie tu ile kodi ikaenda kujenga hospitali, ikaenda kujenga mashule, vijana wetu wakapata elimu, basi umefanya ibada. Kwa hiyo niwaombe sana tuingie hapo, tutajenga mashule yaliyo mengi kupitia kodi zetu wenyewe. Na elimu jamani, ndio msingi wa kila jambo, na ndo hata ucha Mungu unapatikana huko kwenye elimu. Allah anasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Kama sio msomi ni shida kidogo kuwa mcha Mungu. Mimi nisiendelee kuzungumza sana, maana tuna tukio la dua, na leo hasa ilikuwa ni siku ya dua. Kwa hiyo machache, mimi niwatakieni kila la kheri na niwapongeze sana kwa shughuli yetu hii ya leo, na yale maombi mengine tutazungumza na Sheikh Abbas kwa siri, maana tunaambiwa ukitoa hii isitambue. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha ndugu yetu Chande. Mimi akishaniita kwa siri tena msinifate jamani, eh? Siri naenda kwa siri. Insha Allah. Sasa naomba tumwelekee Allah, tuombeni dua jamani, na mnaotutazama kupitia ZBC2 Wema unaoendelea pamoja na TV mbalimbali binafsi ziko hapa zikirusha matangazo haya, bila ya kuwasahau bwana Babdeo TV, Saimu Gwao TV, Madrasa Muhammad TV na Oasis TV, na kama kuna nyingine ipo Eh?